Jipe moyo, jipe moyo, utayashinda. Yana mwisho, vumilia. Jipe moyo, utayashinda. Yana mwisho, vumilia. Umekata tamaa, ndugu, mbona watazama milima na mabonde? Tumaini lako liko wapi? Jipe moyo, utayashinda. Yana mwisho, vumilia. Jipe moyo, utayashinda. Yana mwisho, vumilia. Macho yako onyesha machozi, ndugu, sura yako yaonyesha huzuni. Tumaini lako liko wapi? Jipe moyo, utayashinda. Yana mwisho, vumilia. Jipe moyo, utayashinda. Yana mwisho, vumilia. Mwenyezi Mungu alikuumba kwa kusudi uishi salama, mafanikio ni ya kwako. Jipe moyo, utayashinda. Jipe moyo, utayashinda. Yana mwisho.
Na sisi jioni leo tumekusanyika mahali hapa, naye Mungu yuko katikati yetu kupitia mtumishi wake ili ya kwamba akanena maisha yako. Kwa hiyo nataka andaa kitambaa chako, mshangilie Bwana Yesu, na unaenda mkaribisha kamanda wa mema ambaye ameweza kupindua mbele za giza zile tawala za Mungu kwa jina la Yesu. Amen, amen.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wangu, asante kwa nafasi ambayo umetujalia kuwa katika nyumba yako. Baba yangu Daudi akasema ya kwamba alifurahi alipoambiwa kwamba arudi katika nyumba ya Bwana. Siku ya leo tunasema asante, tumefurahi kuwa katika nyumba yako. Mimi nafungua moyo wa kila mmoja kwa ajili ya sauti yako, kwa ajili ya chakula ambacho umeandaa kwa ajili ya maisha yake, apate ushindi juu ya maisha yake, na paswa kila roho ya usingizi katika kila mmoja siku ya leo. Mungu wangu aliyoandaa kwa ajili yake apate kuimiliki, apate kuichukua. Uinuliwe upewe sifa, maana utanena nami, utafunga moyo wa kila mmoja kwa ajili ya kusikia kwako, katika jina la Yesu Kristo. Sote tuseme amen. Amen. Kwa hiyo tukae chini sasa tusikize habari ya leo. Leo nimeandaa somo inaita kukataa kulazwa rohoni. Pigia Yesu makofi. Nakataa kulazwa.
Ndio somo ambalo nimeandaa siku ya leo. Nataka tusome Mwanzo chapter 2 verse 21. Mwanzo 2 verse 21. Nitasoma kwa jina la Yesu. Mwanzo 2:21 inasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala, kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimesema kukataa kulazwa usingizi, hasa nina besi usingizi wa kishetani, ama unaweza sema usingizi wa kichawi. Sitaki kulazwa na hiyo usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Lengo ni ya kwamba ukilazwa usingizi huu katika maisha yako una madhara. Hapo unapata kwamba Adamu alilazwa na Mungu. Mungu alimpa Adamu usingizi mzito. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua ya kwamba kuna usingizi wa uchovu. Kuna wakati mtu huwa analala usingizi kwa sababu amechoka, atulize mawazo. Lakini leo nataka ujue ya kwamba kuna usingizi ambao ni wa roho yako. Jana katika mahubiri SMP wakati alikuwa anachambua, anasema ya kwamba Lazaro akaitwa njoo. Aliuliza alikuwa wapi? Utapata kwamba Lazaro mwenyewe alikuwa katika mbingu, lakini huku duniani kulikuwa na nyumba ya Lazaro. Kwa hiyo Lazaro ule ni roho. Na leo mimi nimesema ya kwamba tunakataa kulazwa usingizi wa kishetani ama usingizi wa kichawi, nikimaanisha usingizi wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mtu inaweza lazwa hapa sasa, na mtu anaweza lazwa hata mwili, na hata mwili pia anakataa isilazwe usingizi wa kichawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Adam tunaona ya kwamba analazwa, anapewa na usingizi mzito na Mungu. Mungu ana kusudi ya kufanya jambo katika mwili wa Adam, anampa usingizi alale, ndio afyatue ubavu wake ili atoe mtu mwingine. Ana makusudi mazuri Mungu. Lakini mbeleni tumejifunza kwamba fahamu hila za shetani. Tukajua shetani ametoka mbinguni, alikuwa anaitwa Lusifa. Sasa anaitwa ya kwamba yeye aletaye vizuizi, anaitwa mpinzani, anaitwa mpinga, anayekupinga, anaitwa adui wako. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa kwa Mungu na ana uwezo wa kujua mambo ambayo Mungu alikuwa anayatenda. Mungu tulisema ya kwamba akikupa vitu sio kama mwanadamu, ya kwamba nimekupa gari siku hizi hauniheshimu, gari langu leta. Hiyo ni mawazo ya mwanadamu. Mungu akikupa kitu, hata kama umegeuka, bado unajipata una kile kitu ambacho Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anajua, shetani anajua mambo mengi vile Mungu alikuwa anatekeleza mambo. Sasa anajua teknoloji ya kuumba mtu, ya kwamba unaweza muumba na baadaye unaweza mletea usingizi na utengeneze mambo ambayo unataka katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari sana kulazwa usingizi. Yaani kabisa ujue hivyo ya kwamba ukilazwa usingizi ni very dangerous. Ya kwamba ukilazwa shetani ana namna ya kufanya mambo. Wakati Adam analala, anapanga, anatoa mambo na anatengeneza. Na wewe shetani anaweza kulaza usingizi. Akilasa ana namna ya kutaka kutenda juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome Waamuzi 16 mstari wa 19. Waamuzi 16 mstari wa 19. Robinson ukipata Waamuzi 16 mstari wa 19. Tasoma kwa jina la Yesu. Kama Robinson hujapata, tasoma kwa jina la Yesu. Nasema, naye akamlaza usingizi magotini pake, kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Hapa tunaona alikuwa Samson. Najua.
Asifiwe. Kwa ufupi, ukilala hauna uwezo wa kujitetea. Wakati wowote jambo likifanyika, ukiwa katika usingizi, hauna namna ya kujitetea. Huko hapo unaweza fanyiwa chochote. Kwa hiyo wakatumia Delila, wewe fanya namna ya kujua vile tutamshinda. Mbinu zote Delila alitumia za kufunga kamba, Samson alikata, lakini ilifika teknolojia ya kutumia usingizi. Maandiko inasema ya kwamba Delila akamlaza katika magoti na baadaye akakata nywele, wakapata kumshinda, wakaanza kumtesa. Kwa ufupi ni ya kwamba kuna hatari wakati wewe kama roho ukilala. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema hapa ni lazima mtu ajue yeye ni nani. Sisi ni roho, sisi sio mili. Wengine tu wanatambua kwamba wao ni mili. Jamani, mwili yangu sina nguo nzuri. Sio hivyo. Sisi tunajua ya kwamba sisi ni roho, na sasa tukiwa roho unaweza lazwa. Lakini leo nimesema sitaki kulazwa. Majeshi, majeshi. Sasa Samson alikuwa very powerful wakati ako macho, ndio aweze kushindwa, ilibidi wamletee usingizi. Wakamletea usingizi. Katika usingizi ule wakafanya mauzauza, wakatoa powers zake, wakatoa nywele. Unakumbuka mbeleni walikuwa wamesema nywele zinyolewe, sababu hapo ndio kuna nguvu zake. Yesu, mimi napenda Yesu anasema ya kwamba mwili huja ila aibe auwe. Kwa hiyo wakati utalala, mwili huwa anakuja usiku na lengo ya kwamba akuangamize, akumalize. Samson akaangamizwa kwa sababu alikubali kulazwa usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa mimi nikitembea natembea, utajua kwamba kuna usingizi wa mwili kuchoka, bado kwa namna fulani unaweza kuwa sio mzuri, sababu maandiko katika Mithali inasema ya kwamba wewe usilale, kwa sababu utakosa hata chakula wakati utalala. Mtu akilala muda mrefu usingizi huu mwingine, unapata ya kwamba hata yeye pia anakosa chakula, anakosa kitu kwa sababu amechukua muda mwingi wa kulala. Natembea, nataka ujue wewe kama roho hufai kulala. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Sasa nataka tusome kuna aina za usingizi. Hebu ndio niende mbele, nataka nichambue kuna aina ya usingizi. Mbeleni tumesema ya kwamba unaweza laswa na usingizi wa kuchoka. Kwa hiyo aina za usingizi, kuna usingizi wa kawaida huu ambao mtu anaweza lala kwa sababu amechoka, ambao wanadamu wote huwa wanalala. Na mfano wake tutatumia tu hata hiyo ya Samson. Alilaswa usingizi akalala ya kawaida. Pamoja na kwamba alilala ya kawaida, ndani mule kulikuwa na ya uchawi pia. Unaweza lala kwa sababu umechoka. Usingizi ingine ni usingizi wa mauti. Usingizi wa mauti. Namba 2, andika aina ya usingizi. Usingizi namba 1, usingizi wa kawaida. Namba 2, usingizi wa mauti. Usingizi wa mauti. Nataka tusome hiyo. Robinson leo utafungua haraka Luka chapter 8 verse 53, 52 to 53. Luka 8 52 to 53.
Tasoma kwa jina la Yesu. Luke chapter 8
Verse 52 to 53.
verse 52 to 53. Tasoma kwa jina la Yesu. Imeandikwa, na watu wote waliokuwa wakila na kumwombolezea akasema, msile, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. 53. Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa.
Amen. Sasa sisi mara nyingi hapa huwa hatusemi kwamba mtu amekufa, tunasema mtu amelala. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ujuzi ambao sisi Ufufuo na Uzima tuko nao. Wakati tunaambiwa hata wakati wowote mtu wakati anasikia ufufuo na uzima, ufufuo na uzima, ukijua ya kwamba mali watu wanasema mtu amekufa, wewe tuletee ripoti jameni, Peter ama snp Lydiah, kuna mtu amelala mahali, twende tumwamshe. Sisi akili zetu tunajua kulala ni nini, tutaondoka tu kuuliza maswali mengi. Tunajua ya kwamba usingizi wa kawaida mtu anaweza alala na akaamushwa, na hata Alimwamsha. Sisi tunajua ya kwamba kuna usingizi wa uchovu, kuna usingizi wa mauti, na wote usingizi huu mwili mtu anaweza amshwa akiamshwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza amuka akiamshwa. Kwa hiyo ni usingizi wa mauti. Utaisoma tena Wathesalonike wa kwanza 4:4 13 14, utaisoma kwa haraka. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua ya kwamba hata mtu yeyote ambaye ako na Yesu Kristo, ndio tunajua ya kwamba wengine waliailala. Mwenye atalala kuwa pamoja na Yesu bado ataamushwa, ataamuka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni usingizi wa mauti. Kuna usingizi namba 3. Namba 3, usingizi wa kichawi. Sasa usingizi wa kichawi ndio usingizi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wakati tunasema usingizi wa kichawi ama usingizi wa kishetani, ni ya kwamba katika maisha ya mtu ndio shetani aweze kukudhibiti, huwa anatuma mashetani wa kukuletea usingizi. Usingizi wa kichawi ni kufanya namna gani? Ni kwa kwamba unasubaasubaa katika mambo. Wakati utajuaje mtu ambaye amelazwa kichawi? Umesubaa katika mambo, mambo haisongi. Usingizi wa kichawi ikilazwa, utajipata ya kwamba unapenda kufanya jambo lakini unashindwa, haufanyi. Ukitazama katika ulimwengu wa roho utajipata ya kwamba kuna namna fulani labda jirani nini amefanya. Watu wanadhani kurogwa ni kuwekwa hali ya kwanza kutembea uchi, kurogwa mpaka ukionekana una kifafa. Wachawi wana namna ya kuroga mtu ukae kwamba amekuroga usingizi, uwe kwamba mambo haiendiendi. Unapenda ufanye jambo lakini haufanyi. Unatamani na powers ya kujisukuma lifanyike, halipo. Natamani kufanya kazi, mtu ambaye amelazwa usingizi wa kichawi akiamua ya kwamba jameni, mimi naona nataka nifungue duka, yaani usingizi ule akitaka powers ya kuianza haipo, amelazwa kichawi. Mimi kuna wakati nikitaka kwanza kupika maandazi niliona kitu kama ile, nilitaka kwanza kupika maandazi, wazo limekuja, jameni, kwa hii tunaweza anza biashara, tunaweza anza biashara. Ukiwa umelazwa usingizi wa kichawi, powers ya kufanya kazi inaondoka, hauna. Unatamani kufanya jambo lakini kama umeshindwa, unataja tu mpaka action inatakikana, unaiona umeanza lakini hauanzi jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na usingizi aina hii inaleta umaskini katika maisha ya Wakristo. Jamani, nataka kwanza duka, nataka kwanza duka, nataka kwanza duka, unangojea tena. Unaahirisha, nitaanza kesho. Ni usingizi umelazwa. Ukitazama katika ulimwengu wa roho, mashetani specialist wako wamekukaba, wamekuweka katika usingizi, ndio lengo ya kwamba ukuwe maskini, uhangaike, uitishe. Sasa mimi nikawaza, jamani, nataka mimi nianze kupika mandazi. Nikaenda kwa duka. Unaweza dhani ni pesa ndio una, sio pesa, ni usingizi umelazwa katika ulimwengu wa roho. Si pesa inafanya mtu hajaanza biashara. Mimi kuna watu nimeongea nao, jamani, mimi nikipata pesa nitaanza. Namwambia sio pesa. Mimi nina ushuhuda, wakati nilianza biashara nilianza na shilingi 300 na ikatoboa mpaka vile niko bado ni hiyo hiyo 300 ilikuvukisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwanza sio shida ya capital. Problem iko katika ulimwengu wa roho. Maisha yetu inatakiwa katika roho yako, ya kwamba ukikamata ulase utashinda ukiimba. Wakati ule sasa nikasema pesa ndio hiyo nimepata, nikaenda kununua mafuta. Kwanza nilinunua mengi lita 20, nikaenda nikanunua tena nini, unga ngano bandili mzima. Sasa ni nini kimebaki pale? Nimenunua karai niko nayo, kijiko niko nayo, imebaki sasa basi anza. Kumbe roho imewekwa kwa usingizi. Nikaanza, jamani, nitaanza ama sitaanza, nitaanza ama sitaanza. Ukilazwa unakosa power ya kwanza jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio mimi nimesema ya kwamba shetani ana namna ya kutumikisha watu kwa namna ya kuwawekea usingizi. Usingizi wa kichawi ukikushika, ndio unapata maamuzi ya kufanya mambo inakosekana. Ukiwa mtoto wa shule unaanguka mitihani kwa Wapi majeshi yakipiga majeshi? Ukilazwa ukitaka kwanza jambo, lengo langu ni ya kwamba tuamuke kiroho, tuamuke kibiashara, tuamuke kwa mambo yote ndio tusonge mbele. Yaani wakati mimi injili, wakati jana tumeamshwa, nikasema kwa hii moto hatuhitaji kulazwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema ya kwamba sihitaji kulazwa tena, ni kusukuma kusonga mbele. Majeshi, majeshi. Ukilazwa sasa unakosa powers ya kufanya jambo. Jamani, nataka kwanza kibanda niuze mboga. Usingizi wa kichawi umekushikilia mpaka una ni mapepo, umetengenezewa mapepo ya kufanya kwamba kwa hii style akianza biashara atapenya, atapenya. Kwa hiyo sasa tufanye namna gani? Hatutaki kumroga aonekana na kichaa, watagundua haraka, ataenda kwa nyumba ya Ufufuo na Uzima na waone ya kwamba jamani, umetumiwa mashetani, tupige mashetani itoke. Kwa staili nzuri tumwekee uchawi wa kutojua amerogwa. Sasa unatumiwa mapepo specialist ya usingizi wa rohoni, roho inakosa kujua la kufanya. Mimi napenda Paulo sana. Paulo anasema ya kwamba jamani, mimi nimepanga safari naenda Yerusalemu, hali nimefungwa roho. Kwa namna nyingine, roho ya Paulo ilikuwa imetumiwa viumbe wa rohoni mpaka haoni cha kufanya, hajua afanye nini. Anasema jamani, ninaenda Yerusalemu, lakini nimefungwa roho, nisijue la kufanya, nisijue lenye litakuwa mbele. Lakini nabii akatokezea akasema ya kwamba kwa hao watu nini nini, mwenye anaenda kutandikwa. Ndio Paulo anasema ya kwamba ila naye roho hunishuhudia mara kwa mara ya kwamba vifungo vinaningoja. Bwana Yesu asifiwe. Ukifungwa roho unakosa kufanya mambo, unakosa ni nini la kufanya, unaendelea kukaa tu round round, yaani uko broke lakini hauna suluhisho. Jamani, nifanye biashara ama una hiyo? Ukitaja biashara unawekewa ubao, biashara ndio nianze inahitaji 50,000. Hiyo ni usingizi umewekewa, ni roho fulani umetumiwa. Kuna watu wametuma tu ya kwamba huyu tukitaka kummaliza tumhakikishie ya kwamba hajui chochote na asonge mbele, tumwekee vitu ya kumlaza pale. Tunataka tumalize na umaskini, tunataka tumalize na uroho. Sasa wewe unawaza nataka nifungue biashara fulani, nataka nianze kuuza mayai, lakini bado tunaahirisha, tafanya kesho kutwa, tafanya siku ijayo. Hiyo yote ni characteristics za mtu ambaye amelazwa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, usikubali kulazwa kichawi. Bwana asifiwe. Yaani tukimalizia lengo ni ya kwamba tupige roho za usingizi. Mimi nakupa tu namna gani utatambua kwamba mimi nimelazwa na ni namna gani finish nitamaliza ni ya kwamba mtatoka aje katika kulazwa. Sisi tuna nguvu sana. Roho yoyote ya mwanadamu ina uwezo, ina power wakati itakuwa iko huru. Ndio shetani aweze kudhibiti ulimwengu, anahakikisha ni lazima ukamatwe rohoni, sababu anajua wewe ni bausa, una uwezo. Majeshi, majeshi. Na ndio kusoma utapata ya kwamba roho ya mwanadamu ina nguvu na makubwa ya Mungu. Ukitoka kwa Mungu, roho ingine ambayo ina nguvu ni ya mwanadamu. Roho ya mashetani iko na udhaifu, si huwezi linganisha na ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kishetani. Lakini sasa ndio udhibitiwe, wanahakikisha teknolojia wasitumie ujanja ujanja kwa kufunga funga tu, kufunga funga tu. Jamani, hapa watu wakifunguliwa wako mbaya, wako yani si watu wa ajabu, si watu wa kawaida. Roho ikiwachiliwa, wewe si mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Roho ikifunga tunakosa powers hata za kusaidia watu wengine. Roho ikiwa imefungwa, imewekewa mashetani, umelazwa, unakosa kufanya mambo makubwa makubwa. Majeshi, majeshi. Sasa tumesema namba 3 ni usingizi, usingizi wa kichawi. Tulisema usingizi wa kawaida. Kuna usingizi unaotoka kwa Mungu, hiyo tulizungumzia ule wa usingizi ambao nani alifanyiwa Adamu, aliwekewa, ni usingizi wa Mungu ambao ukiwekewa Mungu ana lengo la kufanya katika maisha yako. Sasa ni sababu gani shetani anakuletea usingizi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini shetani analeta usingizi? Number 1, tulisema usingizi wa kichawi ni mashetani tu, mapepo inawekewa ndio uweze kulazwa.
Ni nini inafanya shetani akuletee usingizi? Kwa nini anakulaza? Namba 1 ya kwamba anataka kuangamize. Lengo kamili ni ya kwamba shetani hana uwezo wa kukuangamiza ukiwa macho. Na ndio wakati Yesu alikuwa na wanafunzi wake, anawaambia jameni, kesheni mkiomba msije mkaangamizwa. Anatambua kwa Israeli mkilala uwezekano wa kuangamizwa ni mkubwa. Anataka wawe macho. Lengo la Yesu hakuwa anamaanisha labda tu usingizi wa uchovu, alikuwa anamaanisha usingizi wa rohoni. Wakati uko macho rohoni, utaonekana unatembea, lakini kumbe umekesha. Bwana Yesu asifiwe. Najua mbeleni hata kabla sijaelewa hiyo basi, mimi nilikuwa naona ni kama Yesu hana huruma na watu. Unawaambia wakeshe na kuomba, yaani hata kwa ufupi, kila wakati, kila siku uwe tu unakuja kufyeka ukiwa unaomba. Kumbe sio hivyo, ni roho yako ikiwe macho kila wakati, isikubali kulala. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati roho huwa zinalala, umedumaa, yaani wewe mambo ya kimungu haupo. Wakati unataka kujua ya kwamba uko macho, kama sasa ndani ya nyumba ya Ufufuo na Uzima, ni wakati una bidii ya kuomba Mungu, wakati ambao una bidii unataka ufunzwe, wakati umeweka bidii ibada zote unahudhuria, ni wakati huo ina indicate ya kwamba roho yako iko macho na inasonga mbele. Ukitaka kugundua umelala, ni wakati uchovu unakuja. Twende ibada, jamii, nitaenda kesho. Watajua tu leo, jamii, tumefanya kazi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni uchawi wa kiroho umefanyiwa. Huyo akiwa macho ataweza kushinda. Sasa lengo ni kwamba wanakulasa ndio watuangamize. Bwana Yesu asifiwe. Yesu nampenda, anasema ya kwamba jamani, mfano huu wa kujenga nyumba katika mchanga ni wale watu ambao wanasikia neno na wanakosa kulifanya. Dhuruba ikija itaangusha. Bwana Yesu asifiwe. Malengo ya masomo hii ni ya kwamba ushinde maisha. Wakati unanaswa, shetani analenga kukuangamiza, kukumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Analenga kuangamiza. Zaburi 13 verse 3. Zaburi 13 verse 3.
Tutasoma kwa jina la Yesu. Zaburi 13 mstari wa 3. Ee Bwana Mungu wangu, uangalie, uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti.
Amen. Anasema ya kwamba jameni, Mungu wangu utie nuru macho yangu. Mimi najua ya kwamba Daudi anasema macho yake ya rohoni, anasema ya kwamba atiwe macho yake nuru asije akalala, sababu Daudi anatambua ya kwamba katika kulala ndio maangamizo yanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wowote uliona mtu amepata accident, wakati huo alikuwa amepata kulala, alikuwa amelala kwa mambo ya Mungu, alikuwa hayuko macho. Wakati hauko macho, hata Roho Mtakatifu akitafuta nene na wewe hauko. Daudi anasema jameni, Mungu aliye hai, wewe niangalie macho yangu yaweke nuru, nisije nikalala. Yaani anatambua akilala ataangamizwa. Lengo la shetani kulaza mwanadamu yeyote ambaye amekubali Kristo ni ya kwamba akikufaulu kukulaza ataleta maangamizi na utaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka Yesu Kristo, kuna wakati Yesu, mimi napenda stori za Yesu, alikuwa katika ziwa, alikuwa katika bahari. Baadaye sasa dhuruba ikaja, maandiko inasema ya kwamba Yesu alikuwa akisinzia. Sasa boti likaanza kutingizika, wazee wakaanza kusema jameni, tunauawa. Wakati ule ni ya kwamba Yesu alionyesha somo. Wakati wowote wewe kama roho utalala, maangamizo inakuja. Wakati wewe umeshika, unapiga majeshi na unaanza kurudi nyuma, ndio maangamizo inaanza kupandwa katika maisha yako. Wakati Yesu alisinzia, boti likaanza kutingizika, wanafunzi wakamwamsha, jameni, Master, tunakufa. Yesu akaamka, ndio sasa dhuruba ikazima. Bwana Yesu asifiwe. Ni lengo tu ya kwamba utambue ya kwamba haustahili kulala katika maisha yako. Jamani, naongea kulala ya rohoni. Majeshi, majeshi, kulala rohoni. Kulala ni wakati unakosa kuwa alert kwa mambo ya Mungu. Twende kanisani, umewekwa uzito. Lengo lingine ni kwamba kuweka uzito. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ambazo shetani anafanya ulale. Namba 2 ni kwamba anakuwekea hofu, anataka akuwekee hofu. Robinson Mwanzo Yako wapi majeshi? Hofu. Unalasa viwekwe hofu. Kuna wakati mwingine juzi tumeenda na SNP upande wa Murang'a, upande wa Kiambu, tulikuwa na hii group ya kwamba tunataka tutengeneze watu ambao ni mashujaa wa kusimama kutetea nchi ya Kenya kwa mambo ya corona. Sema haleluya. Ama utaki nikupe story? Sasa tukaenda pale, wakati tulienda pale tukakutana na mapasta wa eneo hili la Kiambu. Tunataka jamani, watu ambao ni mashujaa watasimama watetee nchi ya Kenya, sababu sisi tuna masababu. Watu wanasema ya kwamba jamani, kwa kanisa watu wasijaribu kukanyaga, naye kwa soko watu waende. Tukaona hapa jamani, kama kanisa linahudumiwa, hatuoni kama hapa mambo inaenda sawa. Tunataka ni watu gani watajaribu kusimama mbele ya government, tuwaambie jamani, kwa hii staili tunasema na sisi pia hivi. Sasa wakati tulikutana ile mkutano, tukakaa, watu wakaanza kutoa maoni, nani atakuwa chairman, watakaye nasukuma mbele, hao wanasema. Sasa viongozi wale wengine ambao tulikuwa nao, mimi naanza uoga, ikawa imewaingia, wakaanza jamani, unajua sasa sisi tuko na mababa wetu wa kiroho, sasa wakisikia sisi tuko hapa tutafanyaje? Tunawaomba tukubaliane, wakija hizi vitu tunachagua iwe tu tunaita interim election, lakini sasa wakija tuwapee viti za mbele. Ai, mama akasimama akawaambia hapana, majeshi majeshi, pigia Yesu makofi. Hiyo kitu mimi ilinipendeza. Alisimama akawaambia hapana, pamoja na kwamba kijinsia anaonekana ni wa kike, mabado wako pale wameweka njia. Watu wenye wanataka wachaguliwa wametoroka, wameogopa kuja ile mkutano, wameshafanya analysis za kimasomo. Unajua ukipatwa na rais, kwanza mmoja alichambua, unajua mjue kwamba hii eneo letu ndio mahali rais anatoka, na sasa isikika kwamba ni sisi tunasimama kupinga, maisha kwetu ni hovyo. Wameogopa sasa, wanataka tuchague mtu ambaye hayupo. SNP akasimama, hapana, mtu ambaye hajafika, cha kwanza ni uoga. Majeshi majeshi. Kwa ile tu akashtuka, nikaona hapa mazingira tumetengeneza. Sasa wakati viti zilichaguliwa, tulienda wote na tulipata viti zote. Majeshi majeshi. Kutokuwa na roho ya uoga, lazima uwe shujaa. Jamani, kasi tunahitaji kuwa shujaa. Shetani anakulasa ndio wewe akupandie uoga. Wakati unakuogopa, Mungu anasema apendezi na mtu ambaye ni muoga. Bwana Yesu asifiwe. Mashujaa wote walishinda vita, walikuwa na moyo wa ushujaa. Napenda Daudi, napenda Joshua. Joshua anaamua ya kwamba kuwa shujaa na moyo mkuu, maana wewe unachukua kutoka kwa Musa waongoze watu hawa. Majeshi majeshi. Wakati alishikilia kazi, maandiko inasema alifika kwa river Jordan, aliamua tu kukanyaga maji, hakuogopa. Hiyo maji imejaa mpaka inasukuma. Mimi ninajua mito, kuna mito fujo, kuna mito inakuwaga na fujo. Nyumbani tunakaribia na Lake Victoria, kuna mito inaingiza Lake Victoria. Maana kuna najua mahali wanatoka, kuna mto mwingine na Moses, mto uko pale, ukiangalia hivi linazunguka, ukiamua panda hiyo boti unataka uvukishe, utakataa, sababu iko na force mpaka inabeba kichaka kama nyumba hii. Lakini Joshua alifika kwa ile maji, hawaoni boti lolote, aliambiwa tu kuwa na moyo wa ushujaa. Shetani ana lengo ya kwamba akikunasa akuingize hofu. Wakati hofu itakupata, ndio sasa ushindi wa shetani utapatikana, ndio mabao utaanza kuingia upande wako. Hofu ikikupata utaanguka kwa vitu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi wakati tunaombea watu ambao wana matatizo mengi mengi, tunaendana na ushujaa na moyo mkuu. Unaona, tuliletewa hapa jamaa mwingine mnono kama nini, ana mapepo, ana kifafa. Jamani, ukiendea Moses akianza kuruka hawezi kushika, lakini mashujaa wa Bwana tunaenda tu, yaani tunaenda kwa sababu tuna ushujaa. Mwingine mapepo ikasutuliwa, akaanza kurukaruka, alipiga pressure, nikaambia Robinson, hey, huyu hata hii mashetani ikisema kwa hizi pressure aturushie ngumi mzee, tatoboa. Lakini ushujaa inafanya tunaenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji uwe shujaa. Ukiona kwamba unawekewa usingizi na lengo ya kupotezea ushujaa ni kwamba ushindwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, piga pressure kulingana, unajua hata unaweza tamani kana karoke ya uoga ikuingie, lakini yeye tuko job bwana. Tutakosonga mbele.
Mchungaji mwingine, jamani, kuna nyumba hapa mapepo imejaa, mtu akilala ndani anatolewa nje, analala chini. Mwingine alijaribu kukodisha hiyo nyumba, walipata katikati ya barabara. Kaambia mchungaji, kwa sababu mimi nimepata ushujaa kutoka Ufufuo na Uzima, nikamwendea mchungaji kwa hii sababu unajua wakati nilipata hii message nikakuwa na shujaa. Sasa hiyo shujaa nafurahia hata kutest microphone testing kwa wachungaji wengine. Naenda kumuuliza bwana, sasa mimi nimeona nyumba hapa, wewe si mchungaji? Eh, najua ni wa upande ile mwingine, si wa hapa. Sasa tunaweza fanyaje sisi kama watumishi wa Bwana? Unajua sasa ni kama watumishi wa Bwana tunaweza fanyaje hiyo nyumba tupate? Jamani, niambia ndugu, wacha nikwambie, usiaijaribu Mungu. Woga. Bwana Yesu asifiwe. Tungekuwa hiyo watu wengi wamepata msaada wapi? Sisi tumepata hapa, kuna watu wamekuja hapa na maprado wakabeba mama, tunaenda na yeye. Wanasema ya kwamba jamani, ile nyumba yetu tukiingia tu stima inazima na ikiwashwa inawazima yenyewe, inawashwa yenyewe, na nikienda kulala unapata kifuli ndio kinatembea kwa nyumba, lakini tumeshajazwa roho ya ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Pigia kwetu makofi. Unajua tunaenda hapo, yeye ni wa kike, mimi na Robinson ni wa kiume, ametuweka ushujaa. Unajua sasa ukiwaza ni mwanadamu na wasa na hata wakaanza kupiga mangumi. Ni sisi tunaanza kimwili tena kidogo kidogo. Inabidi sisi ndio tufanye security. Lakini na security ya mashetani bwana. Lakini ushujaa inafanya tunasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji roho ya ushujaa. Mashetani wanawekea watu usingizi na wakuwekee roho ya uoga. Tukijaza uoga, hata watu hapa Ruiru wanapagawa na mashetani, hawana mahali pengine, sababu watu wanaogopa. Mimi niliongea na mwingine akasema, bwana, mtu aolewe huko sio kwangu. Lakini mbeleni mimi ndio nikajua, oh, kumbe mashetani hata kwa nyumba kabisa. Mimi mara ya kwanza nilionea kwa nyumba ya Sentu wetu mtu wa mapepo akiombewa kwa nyumba, sikuwaiona hiyo. Mimi naioneanga kwa kanisa tena, nikiamua kudili na kesi mpaka mwambiane, ndugu, unajua kwa hiyo hatutoboi bwana, twende kwanza Katoloni tufunge ndio tumwendee kuomba. Lakini hapa nikapata sio ishi na kufunga, ni ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akija amepagawa, hatuhitaji vifungo ndio tupige majeshi tuondoe. Tunahitaji ile tulivyo, tunahitaji kuconfront tukiwa mashujaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unawekewa hofu ndio sasa wawekee wakushinde. Unawekea usingizi, uwekewe roho ya hofu ndio ushindwe. Bwana Yesu asifiwe. Umesema sababu ya wewe kulaswa ingine ni kukuibia. Kukuibia. Ukilaswa usingizi unaibiwa. Ukilaswa usingizi wa rohoni unaibiwa. Nakumbuka Yohana 10:10, mwivi huja ila aibe auwe, bali mimi Yesu nalikuja ndio muwe na uzima wa milele. Sijui tusome ama tusisome, lakini tutaeleza tu. Ukisoma First King chapter 3 verse 20 inasema kuhusu ule mwanamke, wanawake wawili. Maandiko inasema ya kwamba hawa wanawake wawili wakaendea, mmoja akaendea Solomon. Solomon mzee wa hekima, akamwambia, jameni, mimi na mwenzangu tulikuwa tukilala, lakini katika kulala kwangu amelala usingizi. Robinson, soma hiyo Wafalme 3, First King chapter 3 verse 20.
Nasoma kwa jina la Yesu. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu bavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa.
Amen. Achia tu hapo, tumeelewa ya kwamba hao watu walikuwa wakilala, lakini huyo naye anaeleza, mimi mtumishi wangu wako, mtumishi bwana wangu, mimi tulikuwa tukilala. Wakati nilikuwa nalala usingizi, ndio huyu mwenzangu akaniambia mtoto wangu na akaleta wake ambaye amekufa, akaniwekea nilipokuwa wapi? Kwa usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sio usingizi tu vile mnawaza, lakini ni usingizi wa kiroho. Wakati unalala utaibiwa mambo, wakati unapata usingizi utaibiwa mambo. Jamani, sisi maisha ambayo tunaishi, wazazi waliibiwa, walilala, hawakumjua Mungu, hawakumtafuta Mungu, walilaza usingizi, mapepo yakafanya vile yalifanya, ndio unapata una maisha ya kung'ang'ana, ya kusumbuka. Lakini leo nataka tukimaliza kufyatua kila mapepo ya usingizi, kila techniques zote wametumia kila maisha yako, na ni Kichawi ama usingizi wa kiroho, ukilazwa rohoni ukose kuwa active kwa mambo ya Mungu, huwa unawekewa roho ya uzito. Leo nataka upige mapepo ambayo imewekea watu roho ya uzito. Watu wote mnaona wanakosa kuja ibada, watu wote ambao mnaona wanakosa kukuja ibada ya Ukideni, jamani, si kwamba hawapendi, lakini wamewekewa roho ya uzito. Ndani ya mtu ana uzito, akianza kuamka kwenda ibada, uzito unaingia. Mimi nimeshashuhudia wengi, nawaambia jamani, dada, sasa twende kanisani. Hapana, nitakuja siku ingine. Mimi napenda wengine wao wanajibu na kufuata na huko. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba ana jambo la kufanya, lakini amewekewa uzito. Wakati alilala akawekewa uzito, wakati alikosa kuwa active aliwekewa uzito. Wengi wamewekewa uzito ndio wapate kuangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwekewa usingizi huu unakoseshwa amani, unaibiwa vitu zako, unaibiwa amani, unawekewa roho ya uzito, unaibiwa vitu zako nzuri nzuri, ulikuwa upate kitu chema, lakini kinachukuliwa wakati ulikosa kuwa active kwa mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasonga ingine, tumesema unawekewa roho ya uzito. Hiyo soma Methali chapter 6 verse 9, utajisomea jamii. Namba 5. Lengo hapa jamii ndio sijui tutakaa sababu naye masomo ni marefu, lakini wacha tu tunaweza malizia hapa. Inasema ya kwamba huwa anataka kuwafunga watu wasimfuate Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la shetani kukuwekea ni ya kwamba anakufunga ndio usimfuate Yesu. Matthew chapter 22 verse 46. Robinson utasoma hiyo.
Matthew,
22:46.
Mathayo 22:6, tutasoma kwa jina la Yesu kama vile ilivyoandikwa. Inasema wala hakuweza mtu kumjibu neno, wala hakuthubutu mtu yeyote tangu siku ile kumuuliza neno tena.
Amen. Tunaenda namba nyingine, point nyingine ni dalili za waliolazwa usingizi. Dalili, unataweza juaje nimelazwa? Unajuaje nimelazwa usingizi wa kichawi ama wa kiroho? Ni kwamba unakuwa mzito kuamua mambo. Yaani kuna jambo litakupa faida, lakini kuamua inakuwa na uzito. For example, mimi na rafiki yangu huwa tunaongeleshana, jamani, hiyo lazima tukafika na kuishinde. Tukitembea mambo ya kutafuta tafuta vitu tunasema jamani, nataka tununue nyafu, tununue nyafu, tununue nyafu. Uzito iko ya kudecide na kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una mambo unataka ufanye, lakini finishing unakosa. Wakati umelaswa, dalili za mtu ambaye amelaswa, mambo ukipanga haifanyiki. Nina watu hapa tunapenda kuongea mambo ya biashara, lakini kwa nini mjaianza? Tumelaswa. Mimi sisemi kwamba nafunza nyinyi tu, hili somo huwa linakuja ndio hata sisi tujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi mimi nikileta somo kwanza nimejifunza mimi. Kuna mahali ambapo mimi pia nimeingizwa. Ndio sasa nina uchungu, ninaamka nayo nikilenga kwamba na sisi wote tutoke. Hatufunzi kwa sababu atilisi ndio tuko sawa, lakini kuna uwezekano hata ndani yetu tumewekewa uzito fulani. Yaani una dalili, jamani, nataka kwanza, nataka ninunue gari, lakini unapata uzito. Bwana Yesu asifiwe. Dalili za mtu ambaye amelazwa usingizi ya kwamba kuamua tu kitu ambacho umesema nataka nijenge hapa, unashindwa. Power ya kwanza unashindwa. Ingine ni ya kwamba kuridhika na hali ulio nayo, kuridhika na hali ulio nayo. Kuna wakati mimi nilienda uinjilisti, nikaanza kuhubiria dada, nikapatana na dada na yaani ukimwangalia kwa maisha amefinyika sana. Nikamwambia dada, unajua ukimpenda, ukimkuja ukubali Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, Mungu huwa anakushika mkono na atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuinua, atakupigania. Wewe unajuaje? Labda hata unafanya kazi ya nyumba, unateseka ukichota maji kwa watu, na labda mtu anatumia usekretari wako mahali. Unajua yeye alinijibu ya kwamba unajua sasa wote tukiwa sekretari nani watachotea wengine maji. Ameridhika, ameridhika Tambua kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Huwezi jua kusudi la Mungu. Sisi tuna kusudi. Jamani, sisi na Yesu ni kitu same. Yesu alikuja kwa sababu maalum. Anasema ya kwamba roho ya Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta ili nifanye 1 2 3. Na Yesu anasema ya kwamba tukimpokea sisi pia tunakuwa wana wa Mungu, na wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Mungu anajivunia, anasema ya kwamba Zaburi 82 verse 6 ya kwamba ninyi ni miungu wana wa aliye juu, lakini mtakufa kama wanadamu. Tumeletwa kutoka mbinguni kama Yesu alivyoletwa. Yesu alikuwa na kusudi na hata sisi tuna kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Ukilazwa utakosa kujua kusudi lako, na ndio naona watu wanang'ang'ana na vitu, wanang'ang'ana na mambo. Jameni, nataka nijenge nyumbani. Jameni, nataka nifanye 1 2 3. Natakikana ujue kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Napenda Yeremia, utasoma Yeremia chapter 1 verse 1 to 4. Anasema ya kwamba kabla sijaumba katika tumbo la mama, na Mungu alimjua na alijua anakuja kufanya hapa duniani. Ukisoma verse 10 anaeleza kazi yake aliyopewa akuje kufanya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiweka usingizi, hata kusudi la wewe hapa duniani haujui. Mtu akikosa kusudi lake anakimbilia vitu ambazo zinamtesa. Na mimi nimeangalia mahali nikaanza labda nifanye mazoezi. Mimi sioni kama nimeitwa kupika mandazi, hakuna kitu kama hiyo. Ni kulazwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kusudi ambayo Mungu ametupa tukuje tufanye, na ukisimama katika ile kusudi pamoja na watu watacheka, lakini lazima utapaa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesikiza juzi ushuhuda wa baba wetu Kidede Gwajima, akaanza kushuhudia yeye alisoma akawa dokta, alisoma daktari. Baada ya kusoma ndani yake akawa anatambua kusudi. Jamani, ukikaa alert kwa mambo ya Mungu, roho yako itajua ni nini Mungu amekuja amekuleta hapa duniani. Yesu alijua kusudi lake akalitimiza. Kwa miaka 3 Yesu amemaliza biashara. Sisi tunashinda tunaishi hapa miaka mingi, labda ni kutojua kusudi na kutuleta hapa duniani. Baba akasema ya kwamba wakati alimaliza tu shule, roho yake ikapaa ikasema ya kwamba mimi ni upande wa madhabahu ya Bwana, lazima nisukume kasi ya Bwana, lazima watu wamjilie Bwana. Akaamua kwanza kwamba mimi nataka niwe mchungaji. Wakati ule wazazi wakaleta fujo, vijana wao wakaleta fujo, wakasema huyu naye ni mchawi, amerogwa. Watu wamesoma kwa hiyo madigiri zote, unataka kwenda kwa makanisa kuitisha sadaka. Lakini yeye akasema mimi ninajua kusudi langu. Bwana Yesu asifiwe. Alitambua kusudi lake, lakini wale ambao walikuwa wanasema umerogwa, umerogwa, sasa wanaitisha msaada. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanywa kutojua kusudi letu. Lakini kusudi letu ni kwamba tuipindue dunia. Ukikaa katika kusudi, ukijua kusudi lako, utafunction katika ile mahali. Utapambana kukaa katika laini ya kusudi yako. Bwana Yesu asifiwe. Hautapapaa mara sijui jamani tukimbie tufanye 1 2 3. Tujaribu hivi. Mtu ambaye hajui kusudi lake anagesi kila kitu. Unapata jamani, mimi nataka kufungua kompyuta, niwe nafanya. Mimi nataka sasa nataka kununua Probox. Mtu wa jana Probox, oh, mimi nataka kwenda kulima miwa. Huyu hajui kusudi. Hajajua kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji tujue kusudi letu, lakini ni kulazwa. Mashetani wana roho za usingizi, wanakuwekea mpaka wanakuwekea kutoelewa ni nini unastahili kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hii utasoma Yeremia chapter 1 verse 5 unasoma Yeremia chapter 1 to 10. Sasa namaliza na harakisha harakisha, ni sababu kadhaa, lakini muda sipendi kuenda zaidi ya masaa mimi nastahili. Sasa madhara ya usingizi wa kiroho. Madhara ya usingizi wa kiroho, huwezi tambua majira ya kujiliwa kwa Mungu. Jamani, madhara ni kadhaa, lakini mimi nataka tu tuongee kwa hiyo, alafu tutamalizia pale. Madhara ni ya kwamba huwezi tambua majira ambayo Mungu amekuja juu ya maisha yako. Mimi nataka ujue ya kwamba kila mtu kuna wakati Mungu huwa anakuja kwa ajili ya maisha yako. Kila wakati Mungu anatujua na anatujua sisi wote, kila mahali, kila mmoja alipo. Lakini Architecture, mchoraji, mwandishi, anajua mambo, mpinzani, adui anapinga baraka zako wakati Mungu ameshuka juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome verse moja. Nataka tusome verse moja. Rudilo utasoma haraka haraka. Luka 19:41 to 44.
Soma Luka 19.
41 to 44.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Alipofika karibu, aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako.
Amen. Watasoma, wachia tu hapo. Yesu ilifika wakati ambapo anatembea anaenda Yerusalemu. Wakati alifika akaona mji ndio ule pale juu. Wanafunzi na wasa Petro napenda yeye sababu alikuwa pastor kuambia Yesu mambo. Jamani Petro, Yesu angalia vile Yerusalemu imejengwa iko sawa. Anafurahia, ni kama vile sisi tukienda kwa tauni kubwa kama Nairobi, unasema angalia vile Nairobi imejengwa ya magorofa. Wanaambia Yesu ya kwamba angalia vile Yerusalemu ilivyo. Lakini Yesu naye anaangalia rohoni Yerusalemu imelazwa, imewekewa usingizi, itambue, haiwezi kutambua wakati Mungu anaijilia. Wakati ule Yesu akasema ya kwamba laiti ungelijua ya kupasayo amani, ni wakati huu kama ungetambua Yesu Kristo mwana wa Mungu anakuja, ungekuja na ukae kwake na usimame na yeye, ungepokea amani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akalia, maandiko yanasema ya kwamba jamani, Yesu akalilia ule mji. Yesu alitambua, aliingia katika ulimwengu wa roho, akaangalia, jamani, kwa staili ya rohoni Yerusalemu imelazwa. Wakati amani inakuja, Yesu ni amani, anakuja, watakataa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unalazwa utakosa kujua wakati Bwana anakukujia, wakati Bwana anakuja kuleta amani, wakati Bwana anatarajia kwamba umeteseka na ndoa, alete ndoa. Wakati Bwana anajua ya kwamba umekaa kwa umaskini imetosha, anataka upate amani. Wakati Mungu anajua ya kwamba umeniomba kwa muda mrefu, nataka nikuinue, anataka kuleta amani. Wakati huo shetani alijua, alikuwekea ulinzi mpaka ukanyagi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, lazima tukatae kulazwa. Lengo langu ni ya kwamba mimi unakataa kulazwa usingizi, una hatari zake. Bwana Yesu asifiwe. Somo tutamalizia baadaye, lakini nataka tuachie pale. Leo nataka ushughulike na kila roho yoyote ambayo ni ya usingizi, ambayo umeletewa ulazwe katika maisha ya Mungu. Na leo nataka tupige hata roho ambayo imewekea watu usingizi wakuje na wasikuje kwa nyumba ya Bwana. Mimi najua hapa ni watu watapata ushindi. Watu wako nje huko wasinzidani wana amani. Sisi ambao tumefanya uinjilisti tumewaona watu wako huko nje, mtu anateswa halali, mtu analala ni viumbe wa rohoni, mtu analala, unapata nyani na kuja kulala na mtu katika usingizi, na yeye anawaza ako vizuri, anawaza ako vizuri. Ukiona watu wanatembea huku nje hawana amani kwa mioyo yao, Bwana Yesu asifiwe, wamelazwa wakapangiwa mambo, ni wewe umekuja kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Chukua sadaka zako tuombe, ndio sasa tuingie kupiga kila roho ya usingizi juu ya maisha yako, juu ya maisha ya watoto wako. Mtoto akilazwa hata masomo anashindwa, hataki kusoma, utapiga uchoke. Tupige roho za usingizi. Chukua sadaka yako, ndio sasa baadaye tuende katika maombi. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, Yehova, nainua matoleo haya mbele zako. Baba yangu, nasema asante kwa ajili ya somo la leo. Kupitia somo hili, Mungu wangu, kila mmoja apate kushinda kila mapepo yote wameandaliwa juu ya maisha yake na wamemwekea usingizi kwa damu ya mwana kondoo na wapaswa mbele zake katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe, upewe sifa maana unastahili. Amen, amen, amen. Sasa tutaenda kushindana. Wewe unajua ni vitu gani umeona dalili, nataka kufanya napata uzito. Kusema ukweli si kwamba ni wewe hujui, ati sasa labda wewe ni mvivu. Hapana, kuna roho imeachiwa ya kufanya ukuwe na uzito. Ni roho ya usingizi ya kipepo. Mapepo tu amewachiwa ukuwe na uzito. Nataka kuoa, kwa nini hujaoa?
Nataka kuoleka, umewekewa mambo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna chances zimeshapatikana mbele zako, lakini haukuzitumia. Wakati huo ulilazwa. Mungu akishuka anataka akutembelee, anakupata wakati huo, ndio sasa nao uko climax ya boxing, yaani unazozana na watu kuzozana, ndio wakati ule naye sasa unahepa hepa, jamani, kuja tuombe, hautaki kuja. Mungu alikuwa ameshuka wakati huo alete ushindi juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tusimame. Majeshi, majeshi kabisa, tunaye kamanda kwa nyumba hii. Nafasi nataka SNP wetu tuko naye, atatuongoza tushambulie sawasawa. Bwana asifiwe. Na wewe ukuwe shujaa katika kupigana. Mimi nilijifunza sio kupiga Ebola, kupiga ni kupiga. Tukisikia ni pepo inastahili kupigwa sawasawa, sauti ya mamlaka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka utoe kitambaa chako wakati tunapokaribisha SNP wetu kwa shangwe na vigelegele. Shangilia Bwana Yesu, peperusha kitambaa chako wakati anapokuja, piga shangwe na vigelegele.
Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Mpaka nasikia kama nimejaribiwa kweli. Na nasikia tempted kabisa na hiyo masomo ya leo. Amen. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wamejifunza jambo jipya? Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Naomba tukae kidogo. Najua kuna mambo mengine huwa yanafanyika kwa sababu hatujui, si ndio? Mambo mengi huwa yanatupita, opportunities tunaziita fursa ama opportunities huwa zinatupita kwa sababu hatujui, either tumelazwa ama kitu kama hicho, si ndio? Wakati Shepherd ameongea, kuna mambo yamepita kwa mawazo yangu. Akasoma kwenye kitabu cha Mwanzo 2 kuhusu Adamu. Adamu akalazwa. Analazwa na nani? Analazwa na nani? Kumbe Mungu anaweza laza. Amelazwa na Mungu kwenye usingizi ule aliyowekewa mzito. Maandiko inasema Mungu akatoa ubavu wake akatengeneza mwingine wa aina yake. Sawa sawa. Inatufundisha kitu ya kwamba mtu anaweza akalazwa akatolewa kitu umbavuni. Si ni ubavuni, eh? Ubavu wake si yatoki ubavu wake. Hebu imagine umelala, ubavu unavutwa unatolewa na hausikii. Amerudi ametusomea jambo lingine kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3, si ndio? Akaongea kuhusu yule mwanamke. Wanawake walikuwa wangapi? Wangapi? Moja, wote walizaa wakati pamoja, si ndio? Walipozaa jambo linafanyika hapa. Mmoja akalalia mtoto wake, kwa hivyo mtoto akafa. Watoto wakiwa wachanga ni hatari, kwa sababu huwezi ukajua wako usipokuwa makini. Alipojua nimeua wangu, Biblia inasema akaendea, akaamka, akaenda akaona mwenzake amelala usingizi. Akiwa amelala usingizi, mtoto ameweka wapi? Mbavuni. Kama ni Biblia yangu inasema hivyo, yako inasema hivyo. Umesikia kama imesomwa hivyo, si ndio Robie? Mtoto ameweka wapi? Mbavuni. Mwenzake aliyeua wake akaenda akachomoa mtoto mbavuni mwa yule, akaenda akakaa naye kama wake, na kuna uwezekano akaanza kumnyonyesha pia, mpaka kukawa na kesi. Inatufunza kitu ya kwamba ni mara ngapi huwa tunalazwa, Vitu za thamani zinatolewa kwetu. Ni mara ngapi mimi na wewe huwa unalazwa? Haitolewi kitchen, ha? Hata haitolewi kwa store. Inatolewa wapi? Hapa hapa bavuni. In other words, ni wakati wetu kuamka. Ni wakati wetu kuamka. Nikaa nakumbuka somo moja ambao mwana mapinduzi ya Rabbi Masa alifundisha kwenye kitabu cha Mwanzo, nawaza 28. Andiko moja pale linasema Yakobo akaamka usingizini. Alipoamka akasema, kumbe Mungu yuko mahali hapa na wala mimi sikujua. Niwaambie kweli, hakika leo Mungu ameongea na wewe. Vile ameongea na mimi, ameongea na wewe. Kuna uwezekano kwenye usingizi ambao shetani amekulaza, tumeambiwa ni usingizi wa kiroho. Unaweza kuwa uko sawa, yaani unatembea, lakini uko usingizini, hujui hata nini inaendelea. Na mimi najaribu kuwaza, mbona Shepherd leo ni kama anakanyanga miguu ya watu fulani hapa. Nikaa anatukanyanga, si ndio eh? Ya kwamba tumekuwa na opportunities lakini hatujui. Ndio unaona watu huwa wanaishi, anaishi mpaka miaka inaenda. Alikuwa standard 1 primary, sawa eh? Kutoka primary akahamisha kiti kaenda secondary, wale walienda, si ndio eh? Kutoka pale opportunity ya kwenda pale inakuwa haieleweki sana, lakini ipo, ipo ama haipo? Manake tuko na opportunity ya kujiendelesha maishani, ila hatuendelei, sio kwa sababu Mungu hajatupa opportunity, lakini kwa sababu tumelazwa. Kwenye kulazwa tumeibiwa. Nikwambie, kuna vitu vingi umeibiwa. Umeibiwa opportunity ya kuwa tajiri. Yaani kabisa umeibiwa opportunity ya kuwa tajiri. Unajikomfort, anyway tuko sawa tu. Hatuko sawa. Hebu jaribu kuiwind kidogo tu nyuma. Rewind wakaedio sana. Nyuma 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 nyuma. Ujiulize, nikiwa wakati nilikuwa mdogo nilipoulizwa nataka kuwa nani, nilisema nitakuwa nini?
Nilikuwa president.
Nikishakuwa mkubwa nitakuwa nini? Nikishakuwa mkubwa mimi, haleluya, nitakuwa nini? Usikie ndoto eh? Nikishakuwa mkubwa, hey. Engineer, mnasema kama engineer. Nikishakuwa mkubwa mimi, Mama Charity, nitakuwa nani? Nikikuwa mkubwa, ehe. Doctor. Mnasikia mpaka madaktari wako kwa nyumba eh? Nikishakuwa mkubwa nitakuwa nini dadi? Daktari. Tuko na madaktari wengi. Nitakuwa nini? Designer, ehe, angalau amekaribiana na ndoto zake, lakini bado haipo. Ehe, nitakuwa nini? Daktari. Madaktari wangapi saa hizi? Nitakuwa nani?
Journalist ama
Journalist, ehe. Nikikuwa mkubwa, vile mnaniona hivyo, nitakuwa kitu fulani.
I want to be an engineer.
Tuko na injinia wangapi kwa nyumba? Nikikuwa mkubwa, Emma, nitakuwa nini? Daktari. Tuko na daktari zaidi ya 6. Hebu jiulize, moja ni rahisi kwanza. Nini imekufanyikia katikati ya siku ile na leo? Unajua kwa nini usiniulize kwa nini sijauliza hao? Sijawauliza kwa Mchungaji, nikiwa mkubwa nitakuwa nini? Injinia. Tuko na wangapi sasa? Wanne. Ndoto zetu zimeenda wapi? Kama hatujaibiwa, tumefanya nini? Naanza Shepherd, hii kitu ungehubiri sana, sio ya siku kama ya leo. Sababu kitu kama hii inaweza fanya watu wakae hapa mpaka midnight. Ungekoroga akili zilikuwa zimelazwa mahali. Mpaka akili zilikuwa zime Unaona Yakobo mwenyewe mpaka anaamka usingizi. Anasema jamani, wala mimi, wacha niwasomee hiyo andiko. Nisiwe nasema tu vitu ziko kwa kichwa yangu haziko. Kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 16. Utaisoma tu. Genesis 28 and verse 16. Maandiko inasema, and Jacob awaked out of his sleep. Yakobo akaamka katika usingizi wake. Alikuwa usingizi wake, eh? Maandiko inasema, and he said, na akasema, surely the Lord is in this place and I knew it not. Anasema yenyewe na Kiswahili na Kimombo hiyo. Kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Nikwambie kanisa, Mungu ako hapa. Mungu ako, Mungu ako, lakini hatujui yupo. Mungu yuko mahala hapa, ila hatujui. Ameongea nikapita mbali mpaka nikakumbuka Yesu akiwa duniani. Watu wanakufa kwa neighbor, na yeye ufufuo na uzima, Yesu mwenyewe yuko hapa. Hawezi wakamwambia jamani, njoo ufufulie. Ndio usingizi huo. Ndio tunataka tushambulie huu usingizi kwa jina la Yesu. Na tuamini Mungu, macho yetu ifunguke, tuone fursa ambayo Mungu ameweka mbele yetu. Macho yetu ifunguke, tuone uzuri, tuone ukubwa, tuone Mungu katika hali yake vile alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna baraka kubwa sana. Ndoto zetu ziko pale pale. Mungu atufungulie milango tuingie kwenye hizo ndoto kwa jina la Yesu. Usiseme unajua sina pesa, sasa nitasoma somaje? Pesa ziko. Pesa? Pesa? Ukitaka kujua pesa ziko muulize Mama Georgina. Mama Georgina angekwambia wakati alikuwa vijijini akiwa kama msichana kadogo kama anaweza akakaa mjini. Sasa hivi anakaa mjini ama hakai? Subiri akijenga ghorofa yake. Bwana Yesu asifiwe. Tena nataka nikuonyesha kwamba fursa huja kwa kila mtu. Opportunity and what? Time and opportunity comes to us all. Shida ni nini? Hatukui kile Mungu alisema tuwe kwa sababu tumelala. Uhuru kuwa rais ni jambo la kutuonyesha kwamba kila mtu anaweza kuwa rais. Ruto ahasula ndio anajiitanga eh? Na si msiwaze ni pretender. Kuambia ukweli, Ruto alikuwa anachunga ng'ombe. Alichukuliwa na Rais Moi akiwa form 2 high school. Moi akiwa ameenda shule yao, akapewa opportunity. Asimu alikataa, Asimu hakushughulika, angekuwa vile alivyo. Kwa hivyo opportunities zipo. Leo tunataka tupige roho ya usingizi wa kichawi, kisha tutaomba Mungu, lete aliyetumwa kwa ajili ya kuniinua leo kwa jina la Yesu. Aliyetumwa kwa ajili ya kunivusha leo, Bwana naomba umlete kwenye maisha yangu. Sasa naomba tusimame. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Leo Baba Mungu, nakuomba unisamehe. Nimelazwa muda mrefu. Nimelazwa muda mrefu na adui shetani na wachawi, ila mimi sikujua wakati wa kujiliwa kwangu. Bwana Yesu, leo naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unioshe kwa damu yako Kwa nini wewe unataka uwe messenger? Kwa nini mwingine asiwe messenger? Bwana Yesu asifiwe. Sasa sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Leo Bwana Yesu, nanyenyekea mbele zako. Nakataa kulazwa. Nakataa kulazwa. Nakataa kulazwa. Wakati wangu umefika wa kuamka. Kuanzia sasa nashambulia mashetani wote, wachawi wote walionilaza, roho ya usingizi ninawafyeka leo, ninawafyeka leo, ninawafyeka leo. Mashetani mnaonilaza leo nawafyeka, nawafyeka kwa jina la Yesu. Fyeka wao kwa damu ya mwana kondoo. Shambulia dakika chache sasa. Rapokotolikatara yakaboshana makataraba rakatarabababa. Nakataa kulazwa, nakataa, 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 nakataa. Rakaboshana makatarababo. Nafyeka roho ya usingizi leo, naifyeka kwa jina la Yesu, naifyeka, naifyeka, naifyeka roho ya usingizi wa kichawi, naifyeka kwa jina la Yesu, naifyeka leo. Rapokoto rakatarababa yakaboshana makataraba rakatarabababa yabokotorikatarabababa. Mashetani mlionilaza nawapiga leo, nawafyeka, nawafyeka. Wachawi na washirikina mlionilaza, mmenilaza ili nikose kujua wakati wa kujiliwa kwangu, mmenilaza ili nisijue ya kwamba Mungu amenitembelea, mmenilaza ili nisijue ya kwamba baraka zangu ziko mlangoni, mmenilaza nisione yeye aliyetumwa kwa ajili ya kunivusha. Leo nawafyeka, leo nawafyeka, leo nawafyeka, nawafyeka, nawafyeka. Rabababa yakaboshana makataraba rakatarabababa yakaboshana makatara kabo. Katika jina la Yesu nakataa kuishia njiani, nakataa kuishia njiani, nakataa kuishia kwa umaskini, nakataa kufa kwa fukara, nakataa, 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 nakataa. Hii sio maisha yangu, naikataa kwa damu ya Yesu. Nakataa, nakataa, nakataa. Rakaboshana makatara kabo. Roho ya usingizi hama, toka, niachie. Roho ya usingizi wa kichawi niachie leo, niachie, niachie. Lazimisha usingizi tuachie, usingizi wa kichawi, usingizi wa mashetani lazimisha tuachie. Ondoka, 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 ondoka kanisani, niachie, niachie. Ya makatara baba rakaboshana makatara kabo. Niachie kwa jina la Yesu. Achia tumikie Mungu, achia nihudhurie ibada, achia, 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 achia nifanye biashara, achia nifanye kazi, achia, achia kwa damu ya mwana kondoo, achia kwa damu ya mwana kondoo. Rakaboshana makatara kabo yaka baba baba rakatara baba. Fungua macho yangu leo Bwana, na fungua macho yangu rikaboshana ba yaka baba baba baba. Macho yangu funguka, macho yangu funguka.
Nalazimisha aliyetumwa kwa ajili ya kunivusha leo kwa jina la Yesu, nalazimisha aachiwe, aachiwe aliyetumwa na Mungu wa mbinguni, ili mimi nichukue hatua ya kwenda mbele, ili anishike mkono anivushe leo kwa jina la Yesu. Namuita njoo, namuita njoo, namuita njoo, namuita njoo. Yeyote aliyesimama kumzuia, ninamfyeka leo, namfyeka leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na leo naamka, naamka, naamka kwa jina la Yesu. Chochote cha kwangu kiliochukuliwa ubavuni nikiwa nimelala, leo nakirudisha, nakirudisha leo, nakirudisha kwa damu ya Yesu. Narudisha kazi, narudisha mafanikio, narudisha ndoto zangu nzuri, anza kurudisha yakaboshakatarababa, narudisha kibali, narudisha nyota, rudisha, rudisha, rudisha raboboboko shakatarakabo yakabababa, narudisha, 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 narudisha nyota, narudisha baraka, narudisha mafanikio, rudisha, rudisha rakaboshakatarababa. Mashetani mliokaa kuzuia leo, na wapiga kwa jina Yesu, na waponda, na wafyekele mbali. Rudisha nyota, rudisha kibali, rudisha, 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 rudisha. Ya baba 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 baba, rakatara baba baba, ya baba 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 baba. Achia kibali, achia kibali, achia kibali, achia kibali, achia kibali, achia kibali chake, achia kwa mamlaka ya jina Yesu. Mashetani mliokaa kuzuia kibali, mnaosimama kwenye njia zake, na wapisha, mwachie. Mwachie kwa jina la Yesu. Lilian, njoo kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu. Shaka ya baba, raka tara baba baba, robo kwa jalika tara baba. Njoo kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu. Yakapo shaka tara baba. Narudisha nyota leo. Narudisha kibali leo. Rapo shaka tara kabo. Yaka baba baba baba. Raka tara baba baba. Yamaka ya baba baba. Narudisha kibali, narudisha upendeleo leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Yamaka ya baba baba, raka tara baba baba, yakobo shaka tara kabo, ira baba baba baba, raka tara baba baba, rapokotorika tara baba baba, yakobo shana makatara kabo, ya baba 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 baba, raka tara baba baba, raka tara baba baba, yamaka ya baba baba. Na wakusanye wote waliosimama kwenye njia zako, na wapiga wote, na wapiga, na wapiga wote kwa mamlaka ya jina la Yesu, wanaozuia baraka zako, wanaozuia mafanikio, waliosimama kwenye mlango wako wa kuelekea kwenye ushindi, na wafyekelea mbali wote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia njia zake, achia baraka zake, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yamakayara baba rakatara baba baba, yakaboshakatara baba baba, rakatara baba baba, rababa baba baba, rakatara baba baba, yakaboshana makatarabo. Kibali leo, kibali leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rudisha favor, rudisha favor in the name of Jesus. Rudisha kibali, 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 kibali leo, kibali kwa jina la Yesu. Yamakayara baba baba, rakatara baba baba, walioshikilia nyota na wapisha, achia, achia nyota, achia mafanikio, achia njia zake, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia afanikiwe, achia asifanikiwe huyu, achia afanikiwe, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu, na achia kibali leo. Rapokotolika baba yakababababa zakatarabababa rakatarabababa yamokotolikatara yakabosana makatara kabo imababababa. Nageuza hadi moto, nageuza hadi moto, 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 moto. Imeandikwa Mungu wetu ni moto ulao, na mimi nageuza hadi yote, nageuza anga iwe moto, hadi iwe moto. Raboko shakatara baba, chochote ambao umechukua leo nawalazimisha, rudisha, rudisha nyota, rudisha nyota, rejesha nyota, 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 nyota. Naitaka nyota leo, naitaka nyota, sina mjadala na wachawi, na wapiga wote mlioshikilia nyota, na wapiga mlioshikilia kibali, na wapasua, na wapasua wote. Yaka baba baba baba, rakatara baba baba, yaka baba baba baba, rakatara baba baba. Na haribu mawasiliano yote kwenye ulimwengu wa roho, wachawi wote, yaka baba baba, antena za kichawi nazivunja vunja, nazitia giza, macho ya kichawi naitoboa, macho ya kichawi juu ya kabosha katara baba, nywele za kichawi nazivunja vunja, natia giza, natia giza, natia giza, natia giza, natia giza, mawasiliano yote leo kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, achia Iwe kazini, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Leo natuma rangi kwenye ulimwengu wa roho, natuma rangi leo, na pasua wote wanaomshikilia, nakata kamba zao, nakata kamba zao, navunja vunja utawala wao, navunja vunja siri zao, napasua uwezo wao, na upasua leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yaka baba baba baba, raka tena baba baba, yama baba baba baba, papesho njoo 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 kutoka shimoni leo nakufuata, kutoka nyumba ya Freemason na wapiga wanaokushikilia rabo kotora katala baba, nyanya mchawi anayekushikilia leo nampiga leo, nampiga leo, madhabahu zake nazivunja vunja, nazipasua vipande vipande kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Papesho njoo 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 njoo, nageuza hadi iwe moto, nageuza hadi iwe moto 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 moto, hadi iwe moto, mavazi yaliyovaa iwe moto. Rabo kotora katala baba yaka baba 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 rakatara baba, nakata kamba zote zofunga maisha yako, nakata kamba zote kwa mamlaka ya jina la Yesu, nakata kamba, kamba za kichawi, kamba za mauti waliopanga kukuua leo, na wapisha pigwa wote kwa jina la Yesu, pigwa wote kwa damu ya mwana kondoo. Memtumia roho ya kifo ili mwisho akate tamaa jiwe, na wapisha wote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rafiki mchawi, rafiki mchawi, kazi ni mchawi uliomchukua huyu ukamtoa kafara, ukatoa vitu zake na kuwapisha, mwachie. Papishwa, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Na wakamata wote mnashikilia maisha yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Imeandikwa, ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Imeandikwa, imeandikwa, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Na mimi leo, ewe mchawi unayetesa maisha yake, leo nakutangazia kifo, usiishi tena. Papeshwa, amka kwa jina la Yesu. Shaka boko tora katarabo yaka baba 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 sharabo imama baba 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 yaka boshana makatarabo. Kazi yake iachiwe, kazi yake iachiwe. Naitaka kazi leo, naitaka kazi, kazi njoo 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 njoo, kazi yake njoo. Yaka boshakatara baba baba roko baba baba mama imama baba baba baba. Nataka kazi leo, naifuata kazi, kazi yenye malipo mema. Leo nawapiga wote wanaosimama mbele yako, naondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yaka baba baba, naachia kibali juu yako, naachia upendeleo, milango ifunguke kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Kaboshakataraba rakatara baba baba yaka baba baba baba. Nataka kazi yake, nataka kibali, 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 kibali. Robo shakataraba yaka baba baba. Nasimama kinyume na wote wanaozuia baraka zake, wanaozuia mafanikio, nawapiga wote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nawapaswa vipande vipande, waachie huyu, waachie afanikiwe, achia kazi, achia kibali, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, achia kazi yake, achia kazi yake, achia kazi yake, achia mafanikio, achia njia zake zifanikiwe, mwachie kwa jina la Yesu. Rabo kotolikatarabo ishakayarabababa rabo kotolikatarakayarabobo kwa jina la Yesu. Futa, futa kila roho ya uchawi na piga mashetani wote machafu, roho chafu zote, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu. Mapepo wachafu mnayofuatia maisha, kiu ya damu, toeka, toeka leo, toeka kwa jina la Yesu. Mwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu, achie kazi yake, mwachie afanikiwe huyu, mwachie afanikiwe kwa jina la Yesu. Sharabo kotora katarabo ibora baba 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 yakaboshaikana makatarabo roko bobo shana makatara kabo ira kataliando robo koshaikana. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Leo nalazimisha yeyote aliyekaa kwenye mlango wangu wa mafanikio, wa baraka zangu,